Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Biblia inatuambia hivi kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile aya ya 3, tuanzie pale kwenye mstari wa 4. Biblia inasema hivi: kila atendaye dhambi afanya uasi. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni uasi. Kila atendaye dhambi anafanya uasi. Kila anayetenda dhambi anamkosea Mungu, anaenda kinyume na maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiendelea mstari wa 5 nasema hivi: nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akae ndani yake hatendi dhambi, na kila atendaye dhambi hakumuona yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku hizi tuna walokole, mtu anasema ameokoka, anampenda Yesu, lakini anafanya dhambi, anafanya dhambi. Wengine wamehalalisha kabisa dhambi. Haleluya. Na ukimwambia mlokole anakuambia nimeokoka, nampenda Yesu. Nampenda Yesu huku anazini. Nampenda Yesu huku ni mnafiki. Anampenda Yesu huku anafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu. Haleluya. Ukiendelea mbele, Biblia inasema hivi: kila akae ndani yake hatendi dhambi, na kila atendaye dhambi hakumuona yeye wala hakumtambua. Tukisoma mstari wa 8 anasema hivi: atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Yule anayetenda dhambi ni wa Ibilisi. Kwa hiyo usituambie kwamba umeokoka unampenda Yesu wakati unatenda dhambi. Wewe ni mwana wa Ibilisi. Wewe ni mwana wa Ibilisi. Watenda dhambi wote ni wana wa Ibilisi, hawatokani na Mungu.